Warumi 9, angalia kitu kinachosema ili nikuonyeshe Israeli sio huyo unavyofikiri wewe. Sasa watumishi wa Mungu wengi wanaopoteza, tena watumishi wenye dhamana kubwa kabisa tunaowaamini ndio wanahubiri hicho kitu. Maandiko yanasema hivi: nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Hiki ni kiapo, unajua. Maandiko haya, hiki ni kiapo. Jamani, jikomiti hapo. Ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Hii somo nishakufundisha, liko kwenye YouTube huko ndani, lakini sio kwa kiwango hiki cha jamaa cha Dickson alichoniweka. Leo na ufunuo mwingine hapa.
Amen.
Anaposema nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma, ana maana hii. Yaani nitawezaje kubadilisha mbichi kuwa mbivu? Maana mbivu imejifanya mbichi na mbichi imejifanya mbivu. Sasa nitawezaje? Basi nitalia mpaka naenda kaburini, maana siwezi kubadili mfumo, kwa sababu mfumo huu umeenda kwenye nini, genetics. Yani umeenda kwenye DNA. Lakini yani maana yake ni kwamba walipandikizwa. So unaona sio watu wanapandikizwa mimba za kupandikiza. Yani sio mbegu ya halisi ya baba, lakini huyu mama alipandikiziwa nini? Mbegu ya mwanaume mwingine. Alafu akadanganywa ni mtoto wake. Alafu jina la kile cheti ni cha Dickson na mtoto anaisha ni wa Dickson. Sasa nitawezaje kubadili? Haiwezekani, maana imeshachanganyikana. Ndio akasema nina maumivu mengi, ninalia, maana mifupa ya mababu, ile bonde la Ezekiel ile, anasema tabiri juu ya mifupa hii imechanganyikana na mifupa ya fisi. Kwa hiyo fisi naye amekuwa mtu na wamo kanisani. Sasa nitamchambuaje? Hapa kutoka hapa kuja hapa ni fisi, kutoka kuja hapa mtu, kutoka hapa kuja hapa chui. Nitamtenganishaje? Ndio akasema maumivu yasiyo, yani hayana mwisho. Si umeelewa? Maumivu yasiyokoma. Ndio akalia Paulo hapa, alikuwa analia kwa machozi akiwa Rumi. Anawaandikia barua hii Warumi, maana Warumi walikuwa hawataki kumkubali Paulo kama mhubiri wa Injili. Anawaandikia barua maana akijitokeza kwao wamepanga kumuua. Sasa anawaandikia wale wachache waliokubali Injili yake jinsi wanavyopaswa kujitahidi kuomba, waombee mfumo, maana mfumo umekosewa. Ndio maana Paulo akajiita mkuu wa wajenzi, kama mjenzi mkuu, nimekwisha kuweka misingi na mtu mwingine anajenga juu yake, mimi ndio mjenzi mkuu. Paulo anajiita yeye. Maana yake waliotangulia wote wamekosea. Na yeye Paulo ilibidi apelekwe mbingu ya saba, kama somo langu ninalofundisha lile la kufundisha mbingu ya saba. Akahakikishwa na Mungu kuleta ujenzi mpya wa kanisa. Anayemignore Paulo hawezi kulijenga kanisa la Mungu, hawezi. Maana jamaa aliweka msingi imara sana. Angalia maandiko yanavyosema, maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe nielimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu, kwa jinsi ya mwili. Anaomba basi kama ni hivi, na mimi ningeomba nipelekwe mbingu nyingine, nitengwe na wajamaa. Maana yeye alikuwa Myahudi. Paulo ni Myahudi yule, unajua hiyo, wa kabila la Benjamini, unajua ni Mwisraeli. Sasa anaomba hata yeye mwenyewe basi aelimishwe na atengwe kabisa kwa jinsi yeye mwenyewe asivyofaa kimfumo. Anajisemea. Sikia tu vipande hivi hapa. Kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu. Angalia, na ahadi zake, mstari wa 5, ambao mababu ni wao. Anaposema mababu ni wao, utawatenguaje wasio mababu? Tayari mifupa ishakuwa wao ndio mababu. Sikia sasa, mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Utawatengaje wokovu? Utawatengaje na speech zao? Utawatenguaje wewe? Wewe unaweza kumtengua baba wa taifa Nyerere?
Haiwezekani.
Utamtenguaje kwamba alikosea? Utafanyaje? Ndio akaanza kulia, mababu ni wao kwa jinsi ya mwili, na katika hao alitoka Kristo. Sasa angalia anachoendelea kusema. Angalia sasa hayo maumivu yake. Alitoka Kristo.
Okay, mstari wa ngapi tupo?
Watano kipengele B.
Watano.
Na ahadi zake watano, ambao mababu ni wao, na katika hao walitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote Waisraeli walio uzao.
Waisraeli.
Kesi inaanzia hapo. Hawawi wote Waisraeli walio wazao.
Waisraeli.
Haya, wewe unasemaje unaenda kufanya hija Israeli na kutembelea bustani ya Mungu na kutoa sadaka Israeli wakati unaacha sanduku la agano Tanzania? Si unahangaika tu. Si unajilani kila siku. Nao wanaojaribu kuibariki Israeli kila siku ndio wanakwama. Kila siku wanakwama. Wana ziara za kwenda Israeli kila siku. Wewe Israeli unaijua katika roho ni ipi? Hawaijui. Hii ni kwa jinsi ya roho, sio kwa jinsi ya mwili. Yale majamaa ni mafisadi tu kama mafisadi mengine. Ni mafisadi kabisa. Maana nini? Ngoja nikuonyeshe Waisraeli uone. Hawawi wote Waisraeli walio katika, angalia. Wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu. Si umeelewa? Bali katika Isaka wazao wako
Wataifa
wataitwa. Yaani si watoto wa walio watoto wa nani?
wa mwili wa Mungu.
Bali watoto wa ile ahadi na kuhusu wewe.
Ile ahadi.
Wewe ulikuwemo kwenye viuno vya Ibrahimu kwa ahadi.
Amina.
Kwa Israeli ni wewe. Si unaona hiyo kona? Hasa haya. Angalia utofauti wa Mungu. Mstari wa ngapi tumefika?
Mstari wa 8.
Ni wanane.
Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi, wakati watakaohesabiwa kuwa wazao. Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja. Nakuja kufanya nini? Na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, na Rebeka naye akisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto wawili, yani hawajatenda neno jema wala baya, ili litimie kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali nimemchukia Esau. Sio kwa sababu Esau alitenda dhambi, ila Mungu alichagua tu. Sasa hapa ndio kona ya watakatifu inapokuambia. Hii ndio kona na ndio dhambi ambayo ukitaka kubarikiwa na Mungu unakwamia hapa. Moyo wako uko wapi? Ukisoma maandiko, Biblia inazungumza nini? Maandiko yanaonyesha kile kitabu cha Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8, maandiko yanaonyesha viwango vya watu kujihesabia kona ya kwamba wao wako kwenye kona ya uzao wa Ibrahimu, kwenye viuno vya Ibrahimu, bila kujua kwamba Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, mmoja wa ahadi, mwingine wa mtumwa. Sasa wa ahadi ni Isaka. Kabla hajazaliwa ahadi ilitoka, atazaliwa Isaka. Kwa hiyo uzao wako utaitwa kwa habari ya Isaka. Sasa ahadi za Mungu zinatimia kwa uzao wa Isaka, walio katika roho, sio walio katika mwili. Maana hawai wote wazao wa Ibrahimu walio wazao wa mwilini. Sasa unapoenda kufanya hija Israeli au kufanya kutembelea hiji au tuiombee Israeli, hao jamaa ni majasusi tu kama majasusi mengine. Maana Yesu aliambia hivi, baba yenu ni nani? Katika Yohana 8 ukianzia 31, ile Yohana sura ya 8, au mpaka nisome watakatifu. Tusome. Tusome. Acha tusome, watu wanataka tusome. Angalia maandiko yanavyosema. Yohana sura 8, Yesu alitaja nini kwa habari hawa jamaa? Angalia Yohana sura 8, tuanzie ule mstari wa 31 twende mpaka mstari wa 38. Kuna debate hapa kubwa. Yohana 8:31. Angalia maandiko, Yesu anawaambia hao jamaa, ninyi sio watoto wa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu watoto wake wanahesabika wale wa ahadi. Ndio maana leo mataifa waliokuwa ni tawi pandikizi limepandikizwa kwenye mzabibu wanaitwa watoto wa Ibrahimu. Maandiko yanasema kile kitabu cha Warumi juu ya mataifa waliopandikizwa kwenye uzao wa Ibrahimu, wanakuwa wazao wa Ibrahimu kwa ahadi ya imani. Kwa ile imani, imani inakuwa mbegu kutuunganisha wote kuwa Waibrania. Uzao wa Kristo, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, sawa sawa na ile Mathayo 1 mstari wa kwanza, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi wa Ibrahimu. Pale katikati vizazi vingine havijatangulizwa, kimetajwa ukoo, maana yake na sisi ni wa ukoo ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi ya nje sisi ni Waafrika, lakini kwa jinsi ya ndani sisi ni Waebrania.
Ndio maandiko yanavyosema. Sasa angalia Yesu alichopambana na hawa jamaa. Akawaambia basi Yesu akawaambia wale Wayahudi, hiyo ni 8:31 mpaka 38, waliomwamini, ninyi mkaa katika neno langu mnakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hawa jamaa wakamwambia, Yesu akasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. 33. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa mtumwa kwa mtu wakati wowote, naye wasemaje mmewekwa huru? Yesu akasema, Yesu akawaambia, amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo hawa jamaa, hata kama kuna Waebrania, kuna wazao wa Ibrahimu wa Israeli walioko nchi ya Israeli leo wanatenda dhambi, ni wazao wa shetani tu. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo si kwamba eti akitenda dhambi eti anakuwa hesabu ni Mwisraeli, eti ni mwana wa Mungu. Yesu anaonyesha hapa, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, wala hamtumwa akae nyumbani siku zote, mwana ukaa siku zote. Angalia ule mstari wa 36. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Hawa jamaa wakamwambia hivi, najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Yesu anasema, anawaambia hao jamaa, najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Kwa hiyo Yesu anaonyesha kwamba ni uzao kwa jinsi ya mwili, lakini mbegu ya imani haiko ndani, kwa sababu wale walio imani ndio mbegu ya Ibrahimu. Kwa hiyo Yesu anazungumzia habari ya ndani, utu wa ndani, ile mbegu ya kiroho, sio mbegu ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia anachomalizia hapa, mstari wa 38. Anasema hivi, kwa sababu anasema nanyi najua ya kuwa nanyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. 38. Niliyoyaona kwa baba ndio nienenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndio myatendayo. Yesu anawajibu hao jamaa. Okay. Angalia, wakajibu wakamwambia baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akamwambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu. Hapa ndio nataka wahubiri mnisikie, mnaofanya mikutano na makongamano na semina, na mnawaambia watu wenu wachange fedha waende kutalii Israeli kama ni taifa la Mungu. Acha nikwambie kitu hiki. Wakajibu wakamwambia Yesu, hapa angalia, ngoja nirudi vizuri. Najua nina kitu, nina kielele kidogo hapa, kwa sababu najua nachotaka kusema, ninasikia kielele ndani. Nasikia kielele. Acha nisome. Ninaona natangulia mbele kidogo kabla sijafika kusoma, kwa sababu nina shauku na ninachokisema nina uhakika nacho. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akamwambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Kwa hiyo unaona kinachotenda kazi ni ile mbegu ya kiimani. Kwa hiyo hata kama yule jamaa Kornelio alikuwa sio Mwebrania, lakini alitenda aliyotenda Ibrahimu, akawa mbegu. Zakayo alitenda ambayo alitenda Ibrahimu, akaambiwa wewe nawe ni mzao wa Ibrahimu, wale watendayo anayotenda Ibrahimu. Kwa hiyo leo watu wanajikita kutaka kutafuta uwiano wa mbegu ya nje, haifai kitu hiyo. Angalia kilichoendelea, sasa 40 nimalizie. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo, maana Ibrahimu hakuwa hivyo. Sasa je, kama ninyi mnafanya hayo? Yes, maana yangu sasa, acha sijasoma hapo. Maana yangu ni kwamba kama ninyi mnatenda ambayo Ibrahimu hakutenda, je, hayo mnayatenda mmeyatoa wapi? Mmeyatoa kwa baba yenu ambaye ni nani? Tutamsoma hapa sasa, Ibilisi. Yule msali wa 41. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu, ndipo walipomwambia sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. Yesu akasema, akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi. Bado anawaambia Wayahudi ambao ni taifa la Israeli leo kwamba kama ninyi mngekuwa wa Mungu mngenijua mimi, maana mimi nimetoka kwa Mungu. Anawaambia hivi. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi. Hawa jamaa yanafanya mambo ya ajabu sana. Mngenipenda, lakini hawampendi Yesu hawa jamaa, na ndio waliomuua, hawampendi. Kama wangemkuwa wa Mungu, Yesu walikuwa na kona Ibrahimu walikaijua, wakainyamazia, wakaenda kwenye kona ya Mungu wakajificha, sisi ni wa Mungu. Akamwambia mngekuwa wa Mungu mngenijua na mimi, maana mimi ni baba yangu ni Mungu. Angalia walivyoendea. Mungu anasema mngenipenda mimi kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo nisemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kusikia neno langu. Ndipo akaendelea mara mwisho sasa, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo Na baba wa huo. Nafikiri niishie hapo. Watu wanaanza kuona sasa huko ndani. Acha tuende huko ndani kidogo, niendelee kwenye hicho kipande cha huko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndani, endelea kufuatana mimi huko ndani, tunaendelea. Acha tuone hicho kipande kinakwendaje. Tulikuwa kwenye moyo pale. Sasa huku nimekuleta, nimekupanua tu ili usije ukakwama kimfumo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usije ukasema naenda kutoa sadaka Israeli, kumbe Yesu amezaliwa kwenye holi la ng'ombe, hana utukufu. Wewe unapita unakwenda kwenye kanisa kubwa. Unajua wenyewe mna macho ya kiroho sana, mpaka nawaogopa. Hao jamaa wana akili sana. Na hiyo tengua kauli ya kwamba kwa sababu ni jirani, hiyo futa. Sio kwa sababu ni jirani. Usiseme kwa sababu ni kanisa la jirani, nikaona tu nije hapa kwa sababu walikuwa wanaomba wengi. Sio kwa sababu walikuwa wanaomba wengi. Hapana. Ni kwa sababu ya kusudi la Mungu lililoko ndani yako.
Amen. Amen.
Lile kusudi ndio linakuanza kukutembeza. Kanyaga hapa, kanyaga hapa. Wewe hujui. Unashangaa tu nimeongozwa kuja hapa. Lakini nilipaswa kwenda kule. Lakini walikuwa wanaomba maaskofu wengi, niliwatumia message kwamba mume wangu anaumwa. Hatujui sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo utaona Mungu alipeleka testi kwa Ibrahimu, lakini alipeleka temptation kwa Ayubu. Ni tofauti. Temptation na testi. Testi ni mtihani. Temptation ni majaribu ya kuangukiayo. Uliona Ayubu anaumwa? Uliona na majipu ili ajaribiwe amte mtoto wake? Alimjaribu. Testi. Kumtesti ni kumuonja, si ndio? Acha nimuone. Maandiko yanasema onjeni muone Bwana
Yu mwema.
kaonje. Kwa hiyo Mungu alimuonja Ibrahimu. Maandiko mengine yanasema Bwana akawaonja huko, si ndio? Alipokwisha kuwapa yale maji, yale akakata matawi Musa, pale maji akaitwa Mara, akaitwa Mara, si ndio?
Mara.
Pale Ehe.
Mara.
Alafu baadaye Biblia inasema Bwana akawaonja, aliwaonja. Ulishafafanua hilo eneo, akuwaonja nini? Yaani aliwatesti, je, hawajachanganyikana damu ya Wamisri? Sio, umeelewa? Ndio maji ya kwanza Mungu kufanya muujiza, Wanaisraeli kunywa maji baada ya kuvuka bahari, wakafika Refidim pale, hapakuwa na maji. Maji yake yalikuwa ni machungu, hayawezi kunyweka. Bwana akamwambia Musa, kata matawi, tupia kwenye maji. Maji yakawa matamu. Maandiko yanasema Bwana akawaonja huko. Kuwaonja maana yake kwa testi. Hawa jamaa ladha yao ni ya Kimisri, haimo damu ya Kimisri humu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe hicho kipande kwamba Bwana Mungu akawaonja huko. Kuwaonja manake nini? Kuwaonja manake ni kwamba Mungu aliwatesti, aone ladha kwamba hawa jamaa ni wale waliotoka Misri wakiwa damu yao imechanganyikana na Wamisri. Kumbuka walikaa miaka 430 wakiwa pale. Kwa hiyo Mungu alipowapa maji kwenye lile bwawa au kwenye kile kijito cha Mara, maji yalikuwa ni machungu. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, kata tawi. Na Musa akamwambia Haruni, akachukua lile tawi akatupia kwenye maji, wakanywa yale maji, maji yakawa matamu. Mahali pale palikuwa panaitwa Refidim, na ndipo walipokunywa maji ya Mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka uone hiyo kona kwamba Mungu alipowaonja akagundua kuwa wale jamaa ni kizazi cha tatu. Sasa unasema Mwalimu Tengwa, unamaanisha nini kusema ni kizazi cha tatu? Mungu ahadi yake haikuwa kwenye kizazi cha tatu. Ahadi ya Mungu ilikuwa kwenye kizazi cha nne. Ahadi ya Mungu ilikuwa kwenye kizazi cha nne. Kwa hiyo Bwana alipowaonja akagundua kwamba hawa jamaa ni kweli nawatoa, lakini wamelia, wamelia. Na unajua naongea na wana maombi, na wana maombi wengi hawajui hii kona namna Mungu ambavyo huwa na makusudi yake na muda, na Mungu sio muongo. Mungu ni Mungu anasema ukweli. Kwa hiyo utaona hapo kwamba kizazi cha nne kitarudi hapa. Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15 mstari wa 13 ukienda mpaka wa 16, maandiko yanasema hivi. Angalia anachosema. Inasema ule mstari wa 14 tuanzie 13. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Mstari wa 15. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Huyo ni Ibrahimu anaambiwa na Mungu. 16 sasa ndio Point yetu ilipo. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Kwa hiyo utaona kizazi cha nne ndio ahadi ya Mungu kumwambia Ibrahim, kizazi cha nne. Sasa kile kizazi kilichofia jangwani sio cha nne, ni kizazi cha tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kizazi cha tatu. Sasa watu wengi hawajui hiyo kona kwamba Mungu alipowaonja, maana yake urudi kwenye tulikotokea. Ni kumekutofautishia upande wa Ayubu na upande wa Ibrahim. Ibrahim alitestiwa, lakini Ayubu alipata temptation. Huyu alijaribiwa kwa jaribu la Mungu, kama aone kwamba huyu jamaa atatii sauti yangu na kufuata maelekezo yangu. Lakini Ayubu ilikuwa ni uchochezi wa shetani, uchochezi wa shetani ili kuweza kumuondoa kwenye ile network ambayo Ayubu kwayo alijipa nafasi mwenyewe. Ile nafasi haikuwa ya Mungu, ilikuwa ni nafasi ya Ayubu na wanaye. Kwa hiyo Mungu alipoona nafasi yake haiko, ndio maana utaona Ayubu alikuwa anakomaa na dhabihu kila siku kwa ajili ya watoto wake, sio kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huko juu na huko nakokwenda nitakuonyesha sasa tunavyopaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, sio kumshukuru Mungu kwa matukio. Watu wengi sana wanamshukuru Mungu kwa matukio na hawamshukuru Mungu wanamshukuru Mungu wanamshukuru Mungu kwa matukio, hawamshukuru Mungu kwa kila jambo. Hii ndio tatizo kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tupate watu na maombi, watu wa Mungu watakaopeleka HudumayaUamsho ulimwenguni kote, wakiwa wamekaa kwenye kona ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu kwa matukio, haukai kwenye mapenzi ya Mungu. Ni kweli leo tumekuja na sadaka za shukrani kwa sababu Mungu ametuponya, tumetoka hospitalini. Hayo ni matukio. Lakini Mungu anataka wale wali wenye afya wamshukuru Mungu ambao bado hawajapelekwa KCMC. Lakini wanaokuja kumshukuru Mungu ni wale ambao wametoka kwenye magonjwa, wametoka kwenye mateso au walipata ajali wakanusurika kufa, ndio wanaomshukuru Mungu. Kwa nini usimshukuru Mungu before hujapata ajali? Hayo ndio mapenzi ya Mungu, ndio maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Sio watu mnanielewa. Sasa nataka hiyo kona usije ukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ayubu alikuwa anatoa sadaka ili watoto wake huenda wamefanya dhambi leo, niwapatanishe na Mungu. Huenda wamefanya dhambi. Angalia, watoto waliotolea sadaka ndio waliokufa. Hii ina maana kwamba si wahitaji hao watoto. Wewe Ayubu ulikuwa unawataka, maana yake moyo wa Mungu ulikuwa, moyo wa Ayubu ulikuwa kwa watoto, haukuwa kwa Mungu. Kwa hiyo leo watu wanatoa sadaka kwa sababu mioyo yao iko kwenye vitu vingine. Kwa hiyo anakitetea kila kitu kisiondoke. Kile unachokitetea kisiondoke kitaondoka tu. Lakini wewe ishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho Mungu anachotaka hicho. Na angalia kwenye ile kona sasa, nimalizie hapo kwenye ile kona ya wale jamaa. Unajua kuna jamaa ambao nilikuwa nikwambia habari ya wana wa Israeli. Hawa jamaa wa Israeli nimesema sio wote walio wazao wa Ibrahim ni wana wa Israeli. Acha nimalizie hicho kipande tuende kumshukuru Mungu. Sasa Mungu alipotaka kumwonja Ayubu, akakuta Ayubu moyo wake hauonjeki. Sababu moyo wa wanao watoto. Watoto hawana ibada ila wanakula kalamu tu. Sherehe, leo tule kwa mkubwa, sherehe, leo tule kwa mdogo, sherehe, chinjeni ndama. Wanasherehekea wanakula. Maana jumba la kifahari liko pale. Wanasherehekea tu. Kila bembea zipo, maswimming pool yapo, magari ya kifahari ya kutembea humo, farasi. Baba yao anasema wanangu, huenda leo wametenda dhambi, Bwana asije akawaua. Kwa hiyo pengine wakikosana na Mungu, Mungu atawaua. Mungu anasema kwa hiyo unawapenda watoto sana na hutaki kuwapotee, si ndio? Sasa watapotea. Kwani alibaki hata mmoja? Hivi inawezekanaje mtoto anayemtolea sadaka afu apotee? Ndio leo vitu unavyovitolea sadaka vinakufa. Unatoa sadaka duka, mkopo unakuzuia, unashindwa kulipa, duka linafilisika, wanafilisi. Unatolea sadaka nyumba, natoa sadaka yangu ujenzi wangu wa kwanza, nimehamia kwenye nyumba, nimehamia kwenye new house. Unatoa sadaka. Baada ya muda mchache shida inaingia, nyumba unaichukulia mkopo benki, benki wanachukua nyumba. Unanunua gari jipya, naitolea sadaka gari langu kuliweka wakfu kwa Bwana, unabeba sadaka madhabahuni. Wachungaji unajua wanakusanya sadaka sana. Nyingi sadaka za watoto kuzaliwa, na mtoto sadaka shukrani, mtoto mmoja kuzaliwa, unatia sadaka. Mimi hata hiyo shukrani yenu ya kupona ugonjwa, hata usitoe shukrani ya namna hiyo. Wewe toa sadaka kwa moyo. Tolea mfumo. Sio kupata laana bure. Mimi nakufundisha kabisa. Yani kama hata kama mlikuwa mmeandaa sadaka kwenye bahasha, hata msitoe. Kama muende kwanza ili somo mkalifanyie kazi. Nataka tu kuwasaidia kiroho. Muone Mungu anatoa bure. Hatuwezi kumuonga mtu Mungu chochote. Ila Mungu anapotaka shukrani, anataka moyo wako uokoke. Uzaliwe mara ya ngapi? Ya pili. Ndio sadaka peke yake. Sasa moyo, Mungu anapoukosa moyo, anaukuta moyo uko dukani na wewe umebeba milioni 1, duka la milioni 20. Sasa mbona moyo una milioni 20 kule?
Moyo anakuta hauko kwenye benki, hauko benki, benki labda una milioni 20, lakini moyo uko kwa mzaliwa wangapi? Baba, mtoto wangu wa kwanza huyu kuzaliwa. Ah, nampenda sana mwanangu huyu. Mungu anasema sasa huyu ndio mtoe kafara. Kwa hiyo Mungu akaangalia kwa Ibrahimu, Ayubu, alipomuonja Ayubu akakuta Ayubu mchungu, ananuka damu za watoto. Damu moyo wake Ayubu. Akasema shetani akasema niruhusu tu. Mungu akasema ila kweli hawa watoto lazima wafe, maana ujamaa anataabika kwa ajili ya watoto, unajua anawapenda kuliko mimi. Ibada zake zote ni watoto, watoto, watoto walinde, watoto, watoto walinde. Wanapoenda shule nafunika damu ya Yesu njiani, nafunika damu ya Yesu, damu mpaka sisi tunaikosa, tunataka watu waokoke, unajua. Kwa hiyo damu mnaitumia mpaka inaisha eh.
Yaani inaisha kabisa.
Mnaimwaga barabarani damu ya Yesu, mwaga kwenye miti. Watu mpaka watu wanakosa damu. Unajua leo damu ya Yesu kanisani imeisha kwa sababu mnaitumia kwenye miti huko, kwenye viwanja. Watu wakija kanisani hawakuti damu, wana mapepo, hawafunguliwi, damu imetumika ovyo. Makuhani wa Mungu, acheni hiyo jamani. Turekebishe maombi.
Amina.
Hii damu isitumike vibaya, itumike kwa utakaso.
Amen.
Kwa hiyo naweka vizuri hapa wapendwa. Sasa ninarudi pale kwenye kutesti, alafu nimalizie hapa kwenye shukrani sasa mtakayofanya kwa Bwana. Alipomwonja Ibrahim, Mungu akaweka mlango. Sasa mlango, ukisikia neno mlango maana yake maarifa. Sema maarifa.
Maarifa.
Ukisema wazao wa Ibrahim watamiliki malango ya adui zao, maana yake watamiliki maarifa ya maadui zao.
Amina.
Maandiko yanasema kumcha Bwana ni chanzo
Cha maarifa.
maarifa, mlango. Kumcha Bwana ni mlango wa kuokoka. Si umeelewa?
Amina.
Kwa hiyo anaposema kumcha Bwana, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Yaani manake tunaona ile beginning eh? Chanzo kile, maana yake mlango. Sasa Mungu anaposema nitakubariki, anakupa maarifa. Mungu akubariki kukushushia hela. Wale watoto watatu wa Nuhu, nani yule? Shem, Yafet. Hata leo ukimchukua Mtanzania hapa, Mwafrika, ukampa bilioni 10 au trilioni 1, ukamchukua na mzungu asiyeokoka mvuta sigara, ukampa trilioni 1, ukamwambia nendeni poteeni katika hiyo bahari mkafanye biashara, utakuta siku hiyo sasa baada ya miaka 10 wakirudi, huyo mzungu kijana kama huyu na kijana Mwafrika kama huyu, wakirudi sasa, mmoja atakuwa anafanya kazi kwenye boti za mwingine, Mwafrika atakuwa anafanya kazi kwenye boti za mzungu, na wote waliwapa trilioni ngapi? 10. Wote waliwapa trilioni 10, lakini baada ya miaka 10 huyu utamkuta anafanya kazi kwenye boti za mzungu kama mwendesha boti. Ukisema wanyang'anye zote, ukamwambia poteeni mkiwa hivyo vana kaptula, mrudi hapa baada ya miezi 3, utakuta pia huyu jamaa anabeba mkoba wa mzungu na ni mkalimani wa mzungu, anamtafsiria kupanda mlima Kilimanjaro. Lugha. Sinawaambia ukweli. Kwa sababu ya nini? Blessing na ile laana. Sasa laana ni maarifa. Maarifa ni mlango. Ukilaaniwa unalaaniwa malango. Maongeo ya wanyama wako ni malango ya wanyama wako wanapoingia na kutoka. Yohana 10, Yesu anasema tazama ile 10, mimi ni mchungaji mwema, kondoo na watoa na bawabu wafungulia. Anasema bawabu maana yake lango, bawaba, lango. Sio, unaelewa?
Amen.
Sasa wengi hawataki kupokea maarifa kama lango. Anataka maarifa afanye ile thinking capacity. Sio thinking capacity. Maarifa sio thinking capacity. Maarifa ni uwezo wa kimungu wa kujua kilichoko mbinguni katika roho na kukioanisha na kitu ambacho hakipo duniani, lakini sasa unataka kuiconvert. Convert sio ni kufanyaje? Kubadilisha. Sasa maarifa ni kujua bureau de change ziko wapi, ili uichange ile dola yako upate T shilling. Sio, unanielewa ninachosema?
Amina.
Sasa mtu mmoja ambaye alikuwa na maarifa aliyegundua lango la adui zake uzao wa Ibrahim ni Yakobo. Yakobo aliona maono mbinguni baada ya kuwa mtumwa miaka 20 ndipo akapata adabu.
Kwamba sitaki kuomba baraka, napaswa niwe baraka. Si unaelewa? Kwa sababu Mungu alimfanya Yakobo awe baraka. Ile Mwanzo 28 mstari wa 10. Mungu akasema na Yakobo akamsemea akasema, nimekubariki, nimekupa kila kitu, nitakulinda, nitakutunza, nchi ulalao nitakupa wewe. Katika ndoto hiyo. Sawa, hizo ni ndoto. Usiku jamaa amelala, akamwona Mungu ameketi juu ya nchi ya ngazi. Na wafundisha watakatifu muelewe, ili usitafute kuombewa baraka. Si unanielewa?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alipotoka usingizini akafuta ndoto, akafuta na maono. Alipovifuta vyote akasikia ogopa, akapata hofu. Alipopata hofu akawa binadamu asiye na maarifa. Akalifunga lango la maono. Alipofunga lango la maono, ile ngazi ikawa sasa haiwezi kupandisha malaika tena na kuteremsha. Malaika wakakoma kwa Yakobo. Si unanielewa? Malaika walipokoma kwa Yakobo, Yakobo akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Tena hapa ni lango la mbinguni. Hakujua kama lile lango ni la kwake.
Amen.
Yeye akasema lango la wapi? La mbinguni. Akasema sasa, Mungu, ukinilinda niendako, ukinipa na chakula nile na mavazi nivae, na ukanirudisha tena katika nchi ya baba yangu, ndipo Mungu utakapokuwa Mungu. Kwa hiyo akamuignore Mungu kwa lango la maono, akamtaka Mungu kwa sheria. Akitenda tendo jema ndio Mungu ampe. Unaelewa? Nikikupa kikumi ndio Mungu, ukinitendea hiki nakupa kikumi. Ukinitendea na hiki nakupa kikumi. Ukinilinda nitakupa kikumi. Ukinipa chakula nile nitakupa kikumi. So fungu la kumi hilo. Nikienda salama nitakupa kikumi. Usinipe kwa ule mfumo. Ukinilinda kwanza. Nikiona kabisa umenilinda, ehe, hapa nimelindwa, natoa 10. Ukiniponya natoa 10. Sawa? Kama Babu Elveros wa KCMC. Ukinitoa hapa nakupa 10. Sawa? Ndio hiyo fungu la 10 likaanzia. Lakini aliyetoa fungu la 10 Ibrahimu hakutoa kwa nadhiri. Alitoa tu. Tena hakugusa vya kwake. Alipiga adui. Alipopiga adui akateka mateka. Ndio akachukua sehemu ya 10 akampa Melkizedeki. Si unanielewa?
Amen.
Hiyo ni kona ndefu. Ngoja nirudi hapa ndani. Yakobo, Mungu akamwambia, unajua Mungu alinyamaza, hakumjibu. Toke sauti ya Mungu ilishia kwenye maono. Mungu hakujibu tena, akasema malaika pandeni mbinguni tuendelee na maisha. Akajamaa ili kajifunze mpaka kawe katumwa kajamaa lingine. Ndio leo kanisa ni utumwa. Kanisa leo ni watumwa. Unajua kanisa leo ni tumwa eh? Mpaka siku unajua maandiko yanasema katika kitabu cha Galatia sura ya 5. Mtumwa, mtoto hapo mdogo, mali huwekwa chini ya wasimamizi. Si ndio? Mpaka atakapokuwa mtu ndipo atakabidhiwa. Wanaweka chini ya mawakili. Si ndivyo ilivyo? Sasa ulipokuja utimilifu ni Kristo. Ndipo sasa mali ikachukuliwa akakabidhiwa mtoto. Mtoto naye leo amekataa, bado sijakuwa. Kanisa leo halitaki kukua. Mi bado mtoto. Mpe tu huyo, mpe mtu wa mataifa. Mungu anachukua mali zote za watakatifu, anawapa mataifa. Hospitali zote za mataifa. Mabasi yote hamna ya waliookoka, ya mataifa. Sifi biashara hizo za wapagani. Viwanja vya ndege vyote Precision Air ya mataifa. Si unaelewa?
Amina.
Waliookoka hamna. Sisi muda wa kuomba tutaupata wapi? Viwanda vyote mataifa. Ni mali yako lakini imetunzwa kwa Labani. Si umeelewa? Kwa sababu ulikosa nini? Maarifa. Lango la mbinguni ulilifunga, ukaweka sheria na nadhiri. Mungu akiwa pamoja na mimi. Ukisoma maandiko yananiambia hivi, soma vizuri pale kama mjawahi kusoma mtasoma nyumbani. Maandiko yanasema Bwana akamwambia Yakobo, nitakulinda, nitakupa nchi, nitakulisha, nitakuvisha, sitakuacha wala kupungukia. Yeye alipoamka akasema Mungu akiwa pamoja na mimi. Sizalau hiyo. Mungu akaacha kusema, Yakobo akaamka, alipoweka nadhiri akaondoka, akamimina mafuta, basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akachukua fimbo yake mpaka kwa Labani. Fika kwa Labani, alipofika akataka kuoa, hakutaka ukubwa, nataka mke. Nimekuja kuoa huku. Sasa unataka kuoa, sikupi mke bure, nitumikie. Kwani Ibrahimu alioa kwa kutumika? Isaka alioa kwa kutumika? Unaona kijana alivyokengeuka Yakobo.
Na ndio maana Mungu akamwondolea jina neno Yakobo, akampa Israeli. Si unanielewa takatifu? Akawa mtumwa miaka 7 kwa ajili ya mke anayempenda. Si umeelewa? Miaka 7 inaisha, anapewa mke, usiku hakuna taa. Si unaona kona hiyo? Unajua kwa nini hakupewa taa? Hana akili. Kwa sababu ukiwa na akili usiwezi kuingia ndani bwana. Mpaka ni muone bibi harusi. Utaoaje hujamfunua? Ya Yakobo akaingia kwa mke aliyekuwa anampenda kupitiliza hata bila kuangalia uso, ni yeye. Ndio ikaja ile desturi ya kufunua nini? Shela. Nione ni yeye. Acha kupeleka tamaa mbele. Angalia mkeo ni yeye. Yakobo akaingia. Alikuwa anaingia na mimba. Anaamka asubuhi saa 12 kajua kanapigia dirishani. Si unajua nyumba za kijijini. Kajua kanapigia dirishani hivi afu pazia hamna. Kucheki mama aliyeko ndani la ana chongo. Ya! Mimi nimeoa lini huyu? Wewe mwanamke una mzimu nini? Umekujaje humu? Akaenda kwa Labani amekasirika. Mjomba, hii sio haki. Tatizo nini? Ah, tufanyage hivi sisi kwetu. Sisi mkubwa ndo anaolewa kwanza. Sasa mbona hukuniambia mapema? Oh, sasa tufanyeje? Muda ushaisha, ulishaoa bwana. Na alikuwa ni bikira, ukishaingia kwake lazima umuoe. Sasa tunafanyaje? Hapa bwana, nataka mie Raheli. Umpati bure miaka 7 mingine. Ikawa miaka mingapi? Kumbuka Lea apendwi. Kwa hiyo akamtumikia mwanamke miaka mingapi? 14. Huyo ni mtu mwenye maarifa. Twende polepole tu. Ana akili huyo. Nani alishawahi kutumika miaka 14 anahangaikia mke? Mke. Sio kwamba wanawake ni adimu. Hata kipindi kile Isaka hakufanya hivyo. Hata Esau mwenyewe hakufanya hivyo. Alimpenda Judith akaenda akaoa. Si ndio? Babake akasema huyu jamaa mbona anaenda kuoa kina Judith kule na nini? Akaongeza wengine tena wa kwao. Baba huyu nafikiri baba atanipenda sasa. Si nimeongeza? Alikuwa anachukua tu. Lakini Yakobo alitumika, unajua, kwa ajili ya mke miaka 14. Alafu aliyempenda hakuishi naye. Akafa. Si unaelewa hiyo kona? Akaendelea kuishi na yule mwenye chongo. Ili unajua lengo ni nini? Akili. Ili apate maarifa. Akili hana. Ndio kanisa limepigwa akili na akili kanisa. Kwa sababu baraka za Mungu, Mungu hakutaka Yakobo awe mtumwa kwa Labani. Mungu alitaka tu ampe mfumo wa kuwa baraka. Popote ukifika tu unakuwa na mali. Ukifika tu popote unatatua matatizo ya watu. Tunaomba uwe manager hapa. Kesho kutwa unakuwa GM. Kesho kutwa tunaomba uwe kampuni tutue na hisa na wewe. Wewe share akili yako, sisi tushare mali. Si unaona hiyo kona ambayo leo haipo. Sasa tunarudi pale. Baada ya kuwa mtumwa miaka 14 ilipoisha, akaomba ruhusa niondoke. Siku anaomba ruhusa, Labani akamhurumia mjomba wake, anko, maisha ni magumu sasa hivi, kule wazazi wako watakuwa washakufa. Acha ujinga wewe. Utaondokaje hata huna chochote? Mungu ameshanibariki kupitia wewe. Ajamaa akashtuka. Umesemaje? Rudia hilo neno. Mungu wako amenibariki. Yaani wewe kuwepo umenichungia wanyama wangu, mimi nimeongezeka sana. Yakobo ndio akakumbuka, kumbe mimi ni wa Mungu. Kumbe mimi kuwepo hapa huyu jamaa anabarikiwa. Sasa nitumikie tena miaka mingine 7. Alafu na wewe upate mali kidogo. Sasa mshahara, sema mshahara wako ni nini? Yakobo akasema mshahara wangu mimi ni ng'ombe wa madoadoa na malakalaka. Basi nitapita leo usiku wa leo katika kundi lako, chukua kondoo madoadoa na malakalaka. Akachagua, wakawa wa kwake, akajitenga na Labani, akaanza kuwachunga wanyama wake, na Labani anawachunga huku, wakake anachunga huku. Usiku Mungu akaja. Labani, Yakobo akiwa polini amelala anachunga kondoo, maana hawezi kurudi nyumbani, usiku umeenda. Bwana akamwambia Yakobo, chungulia mbinguni huku. Acha ujinga, duniani hamnaga kitu. Huku duniani kuna uozo tu. Wewe unatafuta kuwa mfanyabiashara wa maduka ya simu. Wachina wanaweka dragon kule, walishaweka mambo yao, madhabahu ziko nyingi. Viko vitu mbinguni ambavyo wanadamu hawajai kuvibuni. Njoo uangalie mchoro mbinguni, kisha rudi duniani, alafu fanya kuoanisha sasa, uviconvert vya mbinguni vikae duniani. Akaangalia juu, akaona mabeberu. Biblia inasema tazama sasa mbinguni. Mwanzo, soma mtumishi. Kijana nataka kusoma hapa. Maandiko yanasema,
Anasema mimi ni Mungu wa Betheli.
rudia 12, kuanzia 11.
11 anasema na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Akasema inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wanamilia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Laban.
Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa.
Amen. Ishi hapo sasa. Kwa mara ya kwanza akiwa kwa Labani, malaika anakuja kwenye ndoto. Hapo ameshakwama. Mungu akamhurumia Yakobo. Ndio lango la ndoto likafanyaje? Kama uoni lango la ndoto alafu unataka kufanikiwa hapa duniani, hapa baba pamechina hapa, unajua. Hapa watu wanagombania maisha, wanajua hela hata wadondoshe siku hizi. Zamani tulikuwa tunaokota hela, siku hizi hata hela haziokotwi. Eti hakuna anayeokota hela. Zamani tulikuwa tunaokota hela kweli sisi. Ukipita tu pale njia za baa asubuhi, unakuta hela nyingi walolevi walishadondosha. Siku hizi hata mlevi anajua hela hii inatoa shilingi ngapi. Tena anahesabia mfukoni. Kalewa chaka lakini hapotezi hela. Ndio ujue dunia ilivyokengeuka. Jamaa akaona maono, akasema hizi ni beberu, nimeona madoadoa mbinguni. Sasa kulipokucha asubuhi, unajua kuna ile jua linawaka asubuhi la saa 2 saa 3. Alikuwa kwenye kito cha maji. Lile jua linawaka vizuri, alafu yale maji yanamulika pale kwenye yale jua linapiga kwenye maji, ule unjano na weupe kidogo. Yakobo akaanza kutafakari, kondoo wanakunywa maji, huku anaanza sasa kutafuta lango la maarifa, nitalirudishaje lile lango? Hivi mimi ni mjinga. Kumbuka miaka 20 hajatoa zaka. Sio zaka alikuwa aliweka nadhiri. Kumbuka alikuwa hajatoa. Si unajua alikuwa mchunga kondoo. Hata miguu amepauka chini, miiba imeshamchoma kweli. Akasema sasa hili jua linawaka. Nifanyeje yale mabeberu ya mbinguni niliyoyaona yenye madoadoa yawazalisha hao wanyama wangu? Nifanyeje? Maana malaika amesema tazama sasa mabeberu yanawapanda hawa, nifanyeje? Yani conversion iko ile kufanya sasa ile exchange. Nitafanyaje hii biashara? Akainama kwenye maji, akafumba macho, akafikiria, akasema Mungu nisamehe, nimekosea. Lango la kumbukumbu, lango la maono limefungwa, lango la ufalme limefungwa, akili nimekosa. Mungu kweli alinitokea usiku katika ndoto, nikaona maono mbinguni. Sasa angalia ninavyohangaika. Miaka 20 yote nimeteseka. Akajuta moyoni. Akiwa ana concentrate kwenye maji, macho yake amefumbua, anaangalia jua likimetameta kwenye maji Yakobo. Huo ni ufunuo Mungu alinipa, unajua. Sio utaupata kwenye Biblia. Anaangalia macho. Sasa kitendo cha macho ya Yakobo kuangalia maji kwa muda mrefu yakileta rangi ya karahabu na unjano na blue kwenye lile jua linapiga pale, akatengeneza kitu kinaitwa image kwenye macho yake. Kwa hiyo akifumba macho hivi anaona maji yanatembea, si unaelewa? Wangapi walishawahi kusikia mziki kwa muda mrefu afu kalala ukaota mziki unalia? Yaani umeusikia kwa muda mrefu sana, si unaelewa? Sasa au umetazama kitu kwa muda, labda umeona nyoka anapita mchana, usiku ukilala unamwota ile nyoka anarudi. Concentration yako ilikamata. Unajua mwanadamu ana lenzi 7, si unajua? Na kamera ya kwanza duniani ni jicho, na jicho wanadamu waliobuni kamera walitoa akili kwenye jicho, ile catch up chap, si umeelewa?
Ndio.
Yaani kubuni kamera zile tanta, unavyoona ina flash hivi, ni jicho kufumba na kufumbua, ile ta ta ta, unaona inashika. Mtu akiua mtu, picha ya mtu aliyekufa inakuja wapi?
Machoni.
Wale ma Interpol wanajua hiyo investigation wakifanya kumkamata mtu aliyeua mtu, au kama ulifanya tukio fulani, wataona kwenye macho ile picha inabaki huku. Sasa Yakobo, lile hali ya jua kumetameta kwenye maji ikaingia kwenye macho yake. Inakuonyesha lango la maarifa. Ilipoingia kwenye macho, akafumba macho kama vile anataka kuona maono, maono hayafunguki, ila tu akaona maji na jua linatembea humu, kama kuna unjano humu. Akasema, mbona natafakari hiki kitu nilichokiona? Kumbe nifanye picha ya wale kondoo wale na wale mbuzi wa madoadoa, nitengeneze viumbe vinavyofanana na wale mabeberu, nivitie kwenye haya maji, sawa? Alafu wale mbuzi niwaelekeze waje kunywa maji hapa. Unanielewa? Lango la maarifa ndo likafunguka. Akaenda kutafuta mfito za mlibuna na mbombo. Maandiko yananiambia ukisoma hiyo Biblia yako. Akatafuta fito za mlibuna na mbombo, akaziweka, akazibandua bandua malakalaka. Si unaelewa? Unajua ni kama mjinga eh?
Amekaa porini, kijana ameshika kisu chake, anabambua fito hivi kama mpumbavu eh. Huo ubunifu haupo China wala Amerika wala anywhere. Ni yeye tu, afu yuko porini, hakuna magari wala ndege, ni ubunifu wake. Ndio wanaitwa wale watu wanaofanya discovering vitu, kuvumbua vitu. Akalaza kwenye maji zile fito. Sasa zile fito alilaza kwenye maji, akaona zinanyanyuka juu. Sasa kama zinanyanyuka, si zinaelea, utakuwa ni ujinga. Akatafuta mawe, akaziweka kwenye maji, alafu akaweka jiwe huko, akaweka na jiwe. Kwa hiyo zikakaa mle mle. Kwanza akapiga picha, akaona maji jua likiwaka, alafu maji yanacheza cheza namna hii, zile fito zinachezesha rangi huku juu. So unajua maji ni kioo, picha inakuja juu. Kwa hiyo mbuzi walipokuja kwenye maji, akawaita mbuzi, akaita na ng'ombe, akawaambia kunyweni maji hapa. Akawaambia kisha unakunywa maji kwenye hizi fito. Wale mbuzi wakawa wanakunywa maji. Huku sasa wanapokunywa maji, unajua wanajiona kule ni mbuzi eh? Sasa badala ya kujiona wao kule chini, wanaona zile fito, picha iliyoko kule chini ni fito zinacheza cheza hivi. Rangi za zile rangi zinabadilika eh? Madoadoa na malakalaka. Wale wanyama wa Labani, wa Labani wale wakaanza kuchukua mimba, wale wanyama wenye nguvu wakaanza kuchukua mimba wanayozaa madoadoa na malakalaka. Sasa Labani akachezewa mchezo. Wale kondoo waliokuwa dhaifu na ng'ombe dhaifu hawaweki kwenye maji. Anachukua wale wanene wa Labani ambao hawana madoadoa kabisa, lakini wakizaa. Hicho kitu ndicho unatakiwa ukifanye kwenye maisha yako. Yaani ufanye maono sasa yatoke mbinguni uyabadilishe hapa duniani, lakini kinachozaliwa kisiwe cha mpagani, kiwe cha kwako. Hata mwenyewe ashuhudie kabisa, ila hiki sio cha kwangu, ni cha huyu. Hiyo kazi unaweza? Ndio lango la maarifa. Ndio maandiko yanasema ile 1:7 Mithali, kumcha Bwana ni chanzo. Haya, twende sasa kwenye maarifa. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kuwa umekataa maarifa, nimekukataa usiwe kuhani. Kwa hiyo unakataliwa usiwe mhubiri, usiwe mchungaji, usiwe chochote kama una dini, hata kama una Roho Mtakatifu, kama una maarifa ufai. Kwa sababu kumcha Bwana ni lango la nini? Lango ni lango. Kumcha Bwana ni lango la baraka, chanzo, maarifa. Twende pale Warumi 1:28. Kwa vile walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu, Mungu aliwaacha wafuate mambo yao, walikataa kuwa na lango. Ukienda Warumi 10 mstari wa kwanza, wanabidii katika Bwana lakini si katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 8, maandiko yanasemaje? Katika imani yenu tieni na nini? Na maarifa. Watakatifu wanataka ya wapi? Ndio mchezo aliokosa Ayubu na ndio lango aloliweza Ibrahimu. Soma Ebrania nikuonyeshe alichoweza Ibrahimu na alichoshindwa Ayubu. Alafu tufanye maombi, tushukuru Mungu tuondoke. Ebrania 11 tuanzie mstari wa 17. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Tuko sawa sawa? Kwa imani Ibrahimu, yani fatana na mimi, unajua ile eneo hujawahi kulisoma eh? Najua unasomaga kila siku, lakini hujawahi kuliona. Sio kwamba huo upasomi hapa. Nataka uone kitu kingine ambacho hujawahi kukiona. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa na alipojaribiwa alimtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa wa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa. Sasa anza kushitenda na mimi sasa. Naam, yeye aliambiwa nini? Katika Isaka uzao wako utaitwa. Kesi inaanzia hapo. Sawa? Alipojaribiwa akamtoa Isaka. Alafu yeye anamtoa Isaka ndiye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako Isaka bado mtoto wa miaka 10 na ngapi?
Utaitwa.
Na 2, unamtoa sadaka. Alafu kupitia Isaka uzao wako. Sasa nikimuua nikimchinja atakujaje sasa Isaka? Unaona maarifa sasa, na kufungulia lango la maarifa. Eti atakujaje mtoto aliyekufa aje aoe ili azawe watoto? Eti wewe unaweza kutoa mtaji mzima wa biashara yako na ndio biashara umekopa benki. Yaani umekopa milioni 10 benki, uanze business. Alafu Mungu anakuambia hiyo business yako hiyo milioni 10 Nipe madhabahuni nikahubiri Injili. Sasa swali linakuja, inawezekanaje chanzo changu ninachotaka kuzalisha nikitoe sadaka? Si ujinga? Angalia sasa hesabu ilivyoanza kupigwa. Sasa angalia wenye maarifa walivyopiga hesabu. Tuko sawa sawa?
Ndio.
Mstari wa 19. Akihesabu ya kuwa, neno akihesabu ya kuwa maana yake alishika kalamu na daftari na kalkuleta. Mali bila daftari potea bila habari. So, kwa hiyo hapa tunapata concept kwamba akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena kwa mfano, akampata tena. Piga hesabu hiyo kama unaiweza, ili uwe baba wa mataifa. Jamaa alikaa akashika kalkuleta, akashika kalamu, akashika na karatasi, akasema hivi, Mungu ulisema, na wewe Mungu sio muongo, Isaka atarithi baraka na atazaa watoto. Alafu wewe ulio Mungu unakuja tena kwangu kuniambia nimtoe? Haina shida. Wewe si ni Mungu, mimi si ni mzee, ulikuwa sizai na mke wangu azai, ukatupa mtoto uzeeni, basi haina shida. Hata Isaka pia utamleta kutoka kuzimu, lakini sio Isaka anayemuua, mwingine kwa mfano wake. Aliposema kwa mfano wake, ndio rudi kwa Yakobo, akatengeneza mfano wa mbuzi wa madoadoa akawatia kwenye maji. Uwe na uwezo wa kutengeneza vitu vya mfano, ndipo utaweza kutembea na Mungu. Lango la baraka, utakuwa juu tu, utakuwa chini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Alipopiga hiyo hesabu akasema, Isaka nakupeleka. Hii hesabu nishaifunga, mama shika Biblia yako. Jamaa akapiga hesabu, twende tu nikupeleke nikakuchinje. Najua Mungu atakufufua tu. Akumwaga sala, wakafika kule, jamaa akainua upanga. Baba, kuni tunazo njiani kwanza, umoto tunao. Sasa sadaka iko wapi? Akasema, mwanangu, Bwana atajipatia, wewe twende tu. Walipofika kule akafunga kabisa, baba vipi? Akapiga hapa kamba mdomoni, akapiga na macho, usiniangalie mwanangu. Au amjui maana ya lile giza. Masaa matatu msalabani, tangu saa 6 mpaka saa 9, kile ni kitambaa alipigwa Isaka kwenye macho, alafu akapigwa na kamba nani mdomoni, alichana vazi lake Ibrahimu akamfunga hapa. Kwa nini? Alipelekwa machinjoni ya kufunua kinywa. Kwa hiyo ni marufuku sadaka yako kufunua kinywa ikanena kukuliko wewe. Usiruhusu sadaka yako inene ikashinda moyo wako. Usinitoe Bwana, ukitoa kubwa utafilisika, watoto watasoma wapi mwezi huu? Unajua kuna kodi. Ifunge hiyo sadaka mdomo na uifunge macho isione. Sasa unapeleka sadaka inaona. Ndio ile Isaka sasa ni mfano wa Yesu. Ndio ile tunapata Isaya 53. Alipelekwa kama mtu, kama kondoo apelekwa machinjoni, hakufunua nini? Nani anaweza? Alipomaliza hapo akasema Simoni Isaka akachukua upanga akaachilia, akafumba macho yake, ile tu anataka kushusha, malaika Bwana akamwambia Ibrahim, basi Ibrahim, Ibrahim, I'm so sorry. I'm so sorry. Sasa nimejua hakika unanicha. Nimejua hakika kwa kuwa kunizuilia mwanao pekee, kunizuilia maana yake alimtoa, kunizuilia moyoni. Alitoa moyoni, moyoni alimtoa. Bwana Yesu asifiwe. Hukunizuilia mwanao wa pekee. Sasa angalia, katika kukubariki nitakubariki. Mungu akaona haitoshi, akasema hamna, hapa nitafute mkubwa wangu. Mungu akaangalia mbinguni akaona wazee 24, akacheki huko wako wenye uhai wanne, akacheki nyuma wako malaika, akasema sasa mbona sioni mkubwa kuliko mimi? Unajua ukiwa na furaha alafu mtu amekufanyia kitu, unasema nitaita marafiki nimfanyie mwanangu birthday, washuhudie kwamba mimi nampa mwanangu gift leo. Lazima ile unasema nini, mataizi, matambo Matambo Ambapo lugha nyingine inasema nini? Lugha nyingine inasema fahari, au lugha nyingine inasema nini ile? Oh, kuna lugha nyingine inatamkwa majigambo. Mungu akataka kujigamba. Ili nimbariki Ibrahim kwa ushahidi, lazima tuwe wangapi? Wawili. Siwezi kutia kiapo cha kumfanya ujamaa awe baraka bila kuona shahidi. Akakosa mkubwa kuliko yeye. Maandiko yanasema alipokosa mkubwa, Waebrania 6 mstari wa 13. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye, Mwenyewe wa kumwapa. Sawa? Aliapa kwa nafsi yake. Akasema hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Basi akaapa kwa nafsi
Yake.
Sasa nafsi yake, yes, Mungu ni roho, ana nafsi. Kwa hiyo akaapa kwa nafsi yake. Kwisha. Sasa Ibrahimu hicho kiapo hakijawahi kuvunjika na hakuna wa kukivunja. Ndipo Yesu akaja. Ukisoma maandiko ya kitabu cha Warumi inasema hivi, mataifa yote sisi tuaminio katika Yesu tunabarikiwa kupitia nani? Na Galatia 3 ikasema hivyo hivyo, usimkwepe Ibrahimu katika baraka. Sasa Ibrahimu ni nini? Ibrahimu ni baraka, ndio baraka yenyewe. Mungu aleti mara mbili wala mara tatu. Mungu alipoapa kwa nafsi yake hajawahi kuapa. Alipotia kiapo kuwabariki mataifa kupitia Ibrahimu, alifunga. Ibrahimu ni ile baraka. Ibrahimu sio mtu. Sio, unanielewa?
Amina.
Sio ule unafsi. Sasa Ibrahimu unampataje? Unampata kwa imani. Imani ya wokovu. Yesu alipokuja, Yesu hakuanzisha, Yesu akawa mdhamini wa agano na mjumbe. Hiyo ni Ibrania 8 na Ibrania 9. Mpaka nisome. Wangapi wanapajua hapo? Yesu akawa mjumbe. Si umeelewa?
Amina.
Sasa Yesu alipokuwa mjumbe, kumbuka fuatilia ile Warumi 8 kwamba Yesu amekuwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu sisi wadogo zake.
Wengi.
Sasa alipokuwa kwa kwanza Yesu akakimbia kama mtoto wa Isaka wa Ibrahimu, akaenda akashika lango. Maana mwenye kuvuta zile baraka za Ibrahimu ni Yesu peke yake. Si umenielewa?
Amina.
Kwa Yesu alipozaliwa akafa, akatii, akafufuka, akakimbia kwenye lango la maarifa, akawa mzaliwa wa kwanza wa langoni. Si umenielewa? Ndio akaitwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu Ameshika lango Yesu.
Wengi.
Kwa hiyo Yesu ukimfanya wa pili, gari lako likawa la kwanza, umefeli. Yesu ukimfanya wa pili, nyumba yako ikawa ya kwanza, umekwama. Ukifanya duka lako la kwanza, Yesu akawa wa pili, umefeli. Mpaka Yesu umpe heshima ya kuwa one, ndipo lango linafunguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Dorcas atuongoze kwa maombi ya shukrani, alafu tumshukuru Mungu kwa pamoja na ndugu zetu. Lakini kumbuka nilikoanzia, usisahau, usiwe kama Ayubu, alikosa lango. Usimshukuru Mungu kwa matukio. Bwana Yesu asifiwe. Usimshukuru Mungu kwa matukio. Mshukuru Mungu kwa kila
jambo.
Maandiko yanasema hivyo, au wewe unasemaje? Kwa kila Yesu akasema watatoka watu mbali ya mashariki, watakuja kuketi karibu na Ibrahimu, lakini wana wa ulimwengu, wana wa nuru, wana wangu, wana wa nuru watatupwa, wana wa ufalme, wana wa nini?
jambo. Ufalme.
Watatupwa wapi? Watatupwa nje kuliko na kilio na kusaga
meno.
Kwa hiyo tu sisi tushukuru kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tushukuru kwanza, ndipo tufungue lango la shukrani. Tusimame.
Nasema asante.
Asante.
Nasema
asante wewe Mungu wangu.
Nasema
asante. Kachukua kwenye gari.
Nasema
asante.
Nasema
asante ewe Mungu wangu.
Wewe ni
Alfa na Omega.
Wewe ni
Alfa na Omega.
Wewe ni
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Hakuna
Mungu kama wewe.
Hakuna
Mungu kama wewe.
Hakuna
Mungu kama wewe, ewe Mungu. Imba tena, rudia hapo hapo.
Hakuna
Mungu kama wewe.
Hakuna
Mungu kama wewe.
Hakuna
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Nasema
Asante.
Nasema
Asante.
Nasema
Asante ewe Mungu wangu.
Kama wewe,
Mungu
kama wewe, ewe Mungu.
Hebu tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu. Kila mtu atamke neno kwa shukrani. Tamka neno kwa kumshukuru Mungu kwa mema yote.
Baba, katika jina la Yesu Baba, ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ibada yetu njema.
Uwepo wako ni shukrani kwa Bwana.
Umetupa tena kibali machoni pako kusimama mbele ya mtumishi wako Baba.
Thank you Lord Jesus.
Tunakushukuru Mungu wa rehema zote kwa pamoja nasi.
Asante Bwana. Asante.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako Baba ambaye umeleta tena kwa ajili ya kuhudumia hata chakula ya jua ya TV.
Asante. Asante Bwana. Asante. Asante.
Sisi tumepokea kwenye mioyo yetu Yesu Kristo.
Asante kwa yote. Asante kwa yote.
Asante Yesu, nakushukuru.
Asante kwa yote. Asante kwa yote.
Asante Bwana, umekuwa pamoja nasi mpaka saa hii e Bwana.
Asante kwa kazi yako. Asante kwa yote. Asante kwa watu wako.
Asante kwa ajili Mungu umetujaza neno lako kwa imani ndani ya mioyo yetu.
Asante kwa watoto wako. Asante kwa watoto wako.
Asante kwa imani, asante Mungu wa mbinguni, umetukumbusha na kutujenga Baba.
Asante kwa neno lako. Asante kwa ibada njema. Asante kwa uwepo wetu duniani.
Tunakushukuru twalinua jina lako Baba na kutukuza, maana Mungu umekuwa mwema katika maisha yetu.
Umetuweka tuwe matunda ya kazi yako. Umetufanya kuwa matunda ya kazi yako. Umetuweka kuwa matunda ya kazi yako.
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neno hili Bwana, limekaa ndani yetu Bwana, limetujenga na kutuinua tena upya.
Asante Bwana. Sisi ni matunda ya kazi yako. Uwepo wetu ni kwa sababu yako. Uwepo wetu ni kwa sababu yako.
Asante na kutukuza Bwana Yesu, maana ni wewe Mungu Bwana, bila wewe lakini Mungu alipokujua tumepokea Bwana kwa kuamini kwa imani.
Uwepo wetu ni kwa sababu yako Bwana. Bila wewe sisi hatuwezi kuwa hai. Uhai wetu uko ndani yako. Uhai wetu uko ndani yako. Uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho.
Mungu wa amani, tunasema asante, tunakusifu
Uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wetu umefichwa pamoja na Bwana katika Mungu. Uhai wetu umefichwa pamoja na Bwana katika Mungu. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru Bwana. Sante Mungu wangu. Sante Mungu wangu. Sante Mungu wangu. Sante kwa watoto wako. Sante kwa watu wako. Sante kwa baraka yako. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni wa haki. Wewe ni wa huruma. Wewe ni kila kitu kwetu. Katika jina la Yesu. Amen.